Kama unatafuta njia za asili za kukuza nywele zako, basi endelea kutizama video hii. Leo nakuonyesha jinsi ambavyo natumia vyakula na viungo maarufu jikoni kwangu kutengeneza treatment inayosaidia kukuza, kujaza na kurutubisha nywele zangu. Natengeneza treatment hii kwa kutumia viazi, vitunguu maji na tangawizi, ambapo baada ya kumenya na kuvisaga huwa nachuja mchuzi wake. Viazi vinasaidia sana kukuza nywele. Hii ni kutokana na uwezo wake wa kusafisha ngozi na kuzibua vinyweleo, hivyo kuruhusu nywele zikue kwa uhuru na afya. Viazi pia vina virutubisho muhimu kwa nywele kama vile vitamin B, vitamin C, madini ya zinc na niacin. Vitunguu hupunguza na kuzuia kunyonyoka kwa nywele. Vitunguu vina madini ya sulfur kwa wingi sana, na madini ya sulfur yana mchango mkubwa katika uundwaji wa keratin ambayo ni protein inayotengeneza nywele zetu. Vitunguu pia huua wadudu wengi wanaoshambulia ngozi ya kichwa, na pia vina enzyme ya catalase ambayo ni antioxidant inayosaidia kuzuia mvi. Tangawizi ina madini ya magnesium, potassium, phosphorus na vitamins kadhaa zinazorutubisha vinyweleo na hivyo kupelekea nywele zenye afya kuota. Tangawizi pia inatibu mba na kusaidia msukumo wa damu kwenye ngozi ya kichwa kuongezeka na hivyo kupelekea nywele kukua kwa kasi zaidi. Baada ya kumaliza kusaga, natumia kitambaa au pia unaweza kutumia chujio la plastic lenye mianya midogo kabisa kuchuja juisi yako. Unaweza kuihamishia kwenye chupa kama hii baada ya hapo au kupaka kwa kutumia vidole vyako tu. Hakikisha unakoroga au kutikisa juisi yako mara kwa mara ili unga unga unaotoka kwenye viazi na tangawizi usituame chini au kujitenga. Hatua ya tatu ni kupaka mchanganyiko wako kwenye ngozi ya kichwa chako. Sasa mimi huwa napaka mchanganyiko wangu masaa kadhaa kabla ya kuosha nywele zangu, kwa sababu ni vema kuosha mchanganyiko huu kutoka kwenye nywele kwa kutumia shampoo au co-wash. Na hii ni ili kuondoa kabisa harufu ya vitunguu ambayo huwa ni kali na lazima iondolewe na sabuni. Kuwa mwangalifu mchanganyiko huu usiingie machoni kwa sababu unawasha sana. Endelea kupaka mpaka uridhike kuwa umeenea kichwa kizima. Kumbuka kukoroga na kutikisa mchanganyiko wako ili usijitenge. Ukishapaka, tumia ncha za vidole vyako na sio kucha kumasaji ngozi ya kichwa. Kufanya hivi kunasaidia mchanganyiko huu kupenyeza kwenye ngozi ya kichwa kupitia vinyweleo na kwenda kufanya kazi yake, na pia unasababisha mzunguko wa damu kichwani kuongezeka, na kama tulivyosema pale mwanzo, hii inasaidia nywele kukua kwa kasi zaidi. Baada ya hapa, nachukua mafuta ya mzaituni, yani olive oil, na ya nazi na kuyachanganya pamoja kwenye chupa. Nikishafanya hivyo, nayapasha kwenye maji ya moto na kisha kugawanya nywele zangu mafungu na kupaka mafuta haya kwenye ngozi na kwenye nywele pia, nikihakikisha kuzipa ncha zangu attention zaidi.
Sasa kama ulikuwa hujui, mafuta ya nazi na ya mzaituni pamoja na ya parachichi ndio mafuta pekee yanayopenyeza kwenye unywele na kwenda kuulainisha na kurutubisha kwa kutokea ndani. Na ndio maana mimi nayatumia kwa ajili ya treatment yangu kabla ya kuosha nywele zangu. Baada ya kumaliza kupaka fungu la kwanza nalisokota, na pia unaweza kusuka butu kama unapenda, na kisha kuendelea na fungu jingine. Kwenye natural hair community, mtindo huu wa kufanya treatment kabla ya kuosha nywele unajulikana kama prepoo, na umekuwa ukitumika ili kusaidia kulainisha nywele na kuzuia shampoo na sabuni kuondoa unyevu wote na mafuta yote kwenye nywele na hivyo kuzifanya kuwa kavu. Njia hii ya kufanya treatment kwenye nywele kabla ya kuosha imekuwa ikipondwa na wengine kwamba haina maana kwa sababu unapaka mafuta alafu unaosha unayaondoa tena. Lakini nadhani prepoo ni tofauti kwa mtu na mtu. Kwa mfano kwa mimi, prepoo ni kutreat ngozi yangu ya kichwa kabla sijaosha. Hiyo ya nywele ni by the way, na inasaidia kwa kweli. Nimeona ikisaidia kwamba kupaka mafuta na kabla ya kuosha nywele zangu zinakuwa laini zaidi kwa sababu shampoo haiondoi ama co-wash haiondoi yale mafuta yote kutoka kwenye nywele. Na pia kwa sababu mafuta haya yanaenda kupenyeza kwenye unywele, ina maana yanaulainisha kutokea ndani. Kwa hiyo sidhani kama ni mbaya, na ingawa kwangu mimi focus kubwa zaidi ni kwenye ngozi ya kichwa changu. Kama unavyoona niligawa nywele zangu mafungu 6 jumla ili kurahisisha kazi, maana mnajua kwamba mimi kila siku huwa nasema ni vizuri zaidi kufanya kazi na nywele zako zikiwa katika mafungu kwa sababu inarahisisha sana kazi. Naendelea na fungu jingine nikipaka kwenye nywele na ngozi na kisha kusokota. Nikimaliza kupaka mafuta yangu, navaa kofia au mfuko wa plastic, nafunga kilemba na kuendelea na shughuli nyingine kwa muda wa kama saa 1 hadi 2 na kisha kuendelea na kuosha nywele zangu. Kama bado unatizama video hii mpaka sasa, basi natumaini imekusaidia. Naomba ushare na sisi hapo chini kwenye comment section vitu ambavyo pengine wewe unafanya kusaidia kukuza nywele zako, na kama una maswali yoyote labda ama una suggestions, una comments, unataka kuona video gani zingine, unaweza vyote ukaniambia hapo chini kwenye comment box. Na kama hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe, like video hii, share na watu wengine ambao unadhani wana uhitaji, na endelea kuwa nami. Asante kwa naona subscribers wengi wapya wanajitokeza kila siku. Nawashukuru, karibuni sana mtu join, na until next time, bye.